Habari gani mwanafamilia wa Kiswahili TV, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali, na leo hii tunaweza kumuona Thomas akiwa amekaa na Felix. Anamwambia Felix ya kwamba nina vitu vingi sana kichwani ambavyo vinanichanganya sana kichwa. Anamwambia na sijui nifanyeje, natamani nikuombe ushauri, unishauri kama baba yako, lakini nashindwa, sijui nianzie wapi. Anasema sijui nianzie wapi. Tunaona Felix anamwambia baba yake, mzee, ukiona kwamba tuko tu wawili hapa ndani, anamwambia unajua mimi na wewe ni damu, mfupa mmoja. Anasema na isitoshe ni man to man. Anamwambia kama kuna kitu kinakusumbua zungumza, niambie, mimi nitakushauri. Pale panapohitajika msaada mwingine nitakusaidia. Felix anamwambia baba yake, ongea, sema nini shida, nitakusaidia. Tunaona Thomas anasema sijui nisemeje ili unielewe. Anasema sijui nianzie wapi. Anamwambia yani baba yako sina furaha kabisa katika maisha yangu. Anamwambia yani siishi kwa furaha kabisa. Anamwambia yani moyo wangu umejaa uchungu, hasira na chuki. Anamwambia yani ninaishi sasa hivi maisha ambayo sistahili hasa kuishi. Sijui hata kwenye hii hali mimi naweza kutoka vipi. Anamwambia moyo wangu una ganzi ya maumivu, ya hasira. Anamwambia sio kawaida. Anamwambia Felix sijui hata natokaje. Anamwambia natafuta namna ya kuweza kuwasiliana na wewe, angalau hata nipate hata kaunafuu, nikusemeshe, angalau hata unaweza kuniambia neno la kunitibu. Anasema Felix naumia sana. Tunaona Felix anamwambia baba yake, mzee wangu, mimi msimamo wangu uko pale pale. Anamwambia kuwa mwazi kwangu, haina haja ya kunificha. Anasema ili upate tiba, ili niweze kukusaidia, zungumza, sema nini shida, ni kitu gani kinakusumbua. Tunaona Thomas anamwambia Felix, sijui utanionaje. Anasema lakini naomba tu ujue kwamba nipo katika wakati mgumu sana. Anamwambia na tatizo kubwa ni Maria. Felix anamwambia baba yake, what? Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Frenki ameingia chumbani kwa Billy. Amemkuta Billy hayuko sawa kabisa. Anamwambia vipi mzee, mbona uko hivyo? Nini shida? Tunaona Billy anamwambia yani naomba uondoke kabisa chumbani kwangu. Yani siko sawa, naomba uondoke chumbani kwangu. Tunamuona Frenki anaweza kutoka chumbani kwa Billy, anamwacha Billy peke yake. Tunakuja huku nyumbani kwa Thomas na Felix. Tunaona Felix anamwambia baba yake, anamwambia mzee unaongea nini? What? Anamwambia uko serious kabisa. Anamwambia uko serious kabisa, unaongelea habari ya Maria. Anamwambia mzee hauko serious. Anamwambia baba yake, yani mimi kuhusu issue ya Maria sitaizungumzia kabisa na wala sitaki kuzungumzia masuala ya Maria. Tunamwona Thomas anamwambia Felix, najua na ninajua vile unavyojisikia, naelewa. Anamwambia yani mpaka kukuambia hivi baba yako nimekwama, sina ujanja tena. Anamwambia yani sina ujanja kabisa, yani nipo nipo tu. Anamwambia Felix, mimi baba yako ninakutana na vitu vingi sana katika huu ulimwengu na ni vya aibu na vinanifedhehesha. Anasema ni aibu kabisa. Anamwambia na sijui kwa nini Maria hatoki kwenye moyo wangu. Anamwambia sielewi kabisa. Anasema yani kuna wakati nimeshakaa nikasema Maria basi tena katika moyo wangu. Anamwambia lakini nimeshindwa kabisa. Anamwambia na Felix, sio kwamba anakuambia hivi kwamba anajitamba ama nikuumize. Anasema anahitaji msaada, kwa nini Maria amebaki kwenye moyo wangu? Anasema yani Maria ni nuksi. Anasema mpaka nakuja kwako kuomba msaada. Jua Maria yani ananiumiza sana moyo wangu. Anasema yani ameniumiza sana kila saa Maria. Anasema kazini Maria, nyumbani Maria. Anamwambia nyumbani Maria, kila sehemu Maria. Anamwambia mpaka kukuambia hivi jua kwamba akili zangu za utu uzima zimefeli.
Anamwambia Felix, nisaidie. Anasema naomba nisaidie. Anamwambia yani ukinichukia utakuwa yani haujatenda haki. Anamwambia mpaka ninakuja kwako, ninakuomba msaada mwanangu, naomba nisaidie. Natokaje? Anamwambia please nisaidie. Tunaona Felix anashindwa kumwambia chochote baba yake. Inabidi kwanza achukue kinywaji aondoke, anamwacha baba yake sebleni maana anaona baba anamchanganya. Tunaona ya kwamba Thomas anamwambia Felix, ukiondoka hivyo utakuwa hujanisaidia kitu. Anasema ongea chochote. Tunaona Thomas anasema hichi kirusi. Tunaona kwamba Thomas amekosa msaada kwa Felix maana Felix ameondoka. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa mke wa profesa, tunamuona yuko na Ana. Anamwambia Ana, naogopa. Zai ana jambo lake. Anasema lakini ananificha, naogopa, sijui nini kinaendelea humu ndani. Tunaona Ana anamwambia mama yake, mama relax, una nini? Anamwambia kwa nini unasahau kwamba wewe ndio mama mwenye nyumba humu ndani, kinachokuogopesha ni nini? Mke wa profesa anasema Ana, wewe hujui kitu kinachoendelea. Anamwambia hii dunia ina mambo mengi sana. Anamwambia Zai ameanza kuwa mjeuri, amekuwa mjeuri sana. Anasema na ninashindwa kujua kwamba amepata wapi hizi nguvu za ujeuri mbele yangu mimi. Anasema how? Anasema hiyo confidence imetoka wapi? Tunaona wakati wanaendelea kuongea mke wa profesa na Ana, tunaona Billy anagonga mlango wa Ana, anaingia chumbani. Ana anamsalimia, anamwambia hi Billy, lakini tunaona Billy haitikii chochote, yani sura yake yani inaonekana kabisa hayuko sawa. Tunamwona pia Thomas anafikiria, anasema hivi nimefanya nini mimi? Nazidi kumtonesha mtoto wangu kidonda Felix. Anasema Maria, umenifanya ninakuwa mjinga, ninaongea maneno ambayo yanakuwa sio sahihi. Ninaona kwamba ninaponesha kidonda wakati ninaongea maneno ambayo hayako sahihi. Anasema ah, Maria. Anamwambia mbona safari hii umenikamata kweli kweli. Tunaona Thomas anasema Maria, we ni kirusi. Tunamwona Billy pia anamwambia dada Ana, nina maongezi na wewe. Anasema lakini pia sawa. Ana anasema sawa, lakini pia nilikuwa nazungumza na mama hapa, ngoja nimalize alafu nitakuja tutaongea. Tunaona kwamba tunamwona Billy anasema dada Ana, hapana, pia naweza nikaongea hapa hapa, tunaweza tukaongea hapa hapa. Ana anamwambia hapana Billy, wewe nenda, mimi nitakufuata, tutaongea. Tunaona Billy anasema hapana, ninaweza pia nikaongea hapa hapa. Tunaona Ana anamwambia Billy, sasa unataka kufanyaje? Billy anamwambia kwa hiyo unajua kabisa ni kitu gani ninachotaka kuongea. Tunaona mama yake mke wa profesa anashangaa kwamba ni kitu gani kinaendelea. Anasema nyie mnataka kuongea nini? Ni kitu gani kinaendelea? Billy anasema kwa hiyo dada Ana, wewe unajua kila kitu kabisa kinachoendelea. Tunaona mke wa profesa anasema ni nini kinaendelea? Mbona siwaelewi? Ana anamwambia mama yake, mama, hakuna kitu kinachoendelea, ni maongezi yangu tu mimi na Billy. Tunaona Billy anasema hakuna maongezi yoyote ambayo ninaweza kuongea na wewe. Anamwambia mama, ngoja nikwambie ukweli. Anasema Frenki na Naira walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu, na dada Ana alikuwa analijua hilo na alikuwa anatuambia, lakini tulikuwa tunaona kama hayuko sawa. Tunaona mke wa profesa anasema unasemaje wewe? Anamwambia Billy. Tunaona kwamba yani anakuwa kwenye mshangao. Tunaona kwamba anashangaa kwamba hichi kitu kimewezekanaje? Ina maana Frenki na Naira walikuwa ni wapenzi. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Thomas, tunamuona Felix yuko chumbani. Anasema yani Thomas alipofika ni pabaya sana. Anasema hii inakuwa ni hatari sana. Anasema Maria, unachokitafuta sasa unakwenda kukipata. Tunaona Felix yuko chumbani kwake anafikiria kwamba mbona mzee kama anachanganyikiwa hivi, inakuwaje? Tunamuona pia Ana anamwambia Billy, tafadhali hili jambo linahitaji nguvu na busara. Tunaona mke wa profesa anasema Billy, nini tena? Anasema unamaanisha unachokisema? Tunaona Billy anasema ni kweli mama, na dada Ana anajua kila kitu. Lakini wakati wanaendelea kuongea, tunaona Frank naye anagonga mlango, anaingia chumbani kwa Ana. Tunamuona Frank anaona kwamba yani watu wako katika maongezi fulani, lakini anaingia anamkuta pia Billy bado hayuko sawa, bado amekasirika. Tunaona anashangaa, anajiuliza. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Vivian, tunamwona Vivian anaongea na simu, anasema haya sawa, haya, anakata simu. Lakini pia tunaona wakati amekata simu, tunaona Mary anaingia anamwambia Vivian, anamwambia hawa watu wako wapi jamani, mbona napiga simu hawapokei? Tunaona ya kwamba anamwambia nimeongea na Michael, anasema anarudi, kulikuwa kuna kikao. Tunaona Mary anasema kuna kikao gani mimi ambacho kinaendelea sikijui mimi? Anasema kwa hiyo mama amemweka Michael kikao. Anasema Michael ametoka hapa amesema anaenda kumnunulia mtoto nguo, lakini nawapigia simu naona hawapokei. Tunaona Vivian anamwambia hebu acha kujiweka roho juu. Tunaona Mary anamwambia Vivian, anamwambia kwa kweli mimi mama Michael sina imani naye, simwamini hata kidogo. Anasema mimi naongea naye tu ili siku ziende. Anasema yani yule inawezekana akakaa na Michael akamjaza maneno Michael, nyumba ikakosa tena amani. Tunamwona Vivian anamwambia wala usijali da Mary, hakuna kitu kama hicho. Wewe nenda kajipumzikie ndani, ukamwangalie mtoto wako, mume wako muda sio mrefu anarudi. Tunaona Mary anamwambia Vivian, anamwambia mimi ni mtu mwenye machale. Anamwambia na kitu ninachokifikiria kinakuja kutokea. Anamwambia sasa subiri. Tunamwona Mary anatoka anamwacha Vivian. Vivian anasema yani huyu akija kuzeeka huyu itakuwa shida. Anasema sasa hivi anajifanya yeye ni mganga mwenye machale. Anasema huyu atazeeka vibaya. Tunaona Vivian anasema ngoja mimi niangalie zangu Easter. Na pia tunamwona Anna anamwambia Frenki, Billy amejua kila kitu kuhusu wewe na Naira, na ndio swala linaloendelea hapa. Tunaona ya kwamba Frenki anaduaa. Mama yake anamwambia Frenki, hebu tuambie ukweli, hili linaloongeleka hapa ni kweli? Anamwambia hebu tuambie ukweli. Frenki alikuwa amesimama, inabidi kwanza akae. Anasema mama, huo ndio ukweli na hiyo ndio story yangu mimi na Naira. Anamwambia mama ni kweli. Anasema mama, nahitaji mnisaidie sana, napitia kipindi kigumu sana. Tunaona baada ya kusema hivyo Billy anatoka amekasirika, anashindwa kuendelea kukaa pale. Kwa hiyo tunaona Frenki ameamua kuongea ukweli kwa mama yake. Anasema ni kweli, mimi na Naira tulikuwa tuna mahusiano. Anasema mama, napitia kipindi kigumu sana, ninahitaji msaada wenu. Na pia tunaenda nyumbani kwa Thomas. Tunamwona Thomas ameenda kumgongea Felix mlango. Anasema Felix, my son, naomba utoke tuongee. Anasema bado sijamaliza maongezi na wewe, naomba msaada wako. Anasema toka umsikilize baba yako. Tunaona Felix anasema mzee, hebu fanya kitu kimoja. Anamwambia hebu nenda kapumzike, alafu tutaongea asubuhi. Anasema najua kabisa hauko sawa. Thomas anasema mimi niko sawa kabisa, niko vizuri. Anasema hebu fanya kama vile unanisaidia, hebu fanya kama vile unamsaidia baba yako. Anasema mimi nitalala vipi kabla sijamaliza maongezi haya? Tunaona Felix anamwambia mzee, naomba nenda kapumzike, naona hatuelewani. Anamwambia hayo mambo tutaongea asubuhi. Tunaona Thomas anamgongea mtoto wake mlango, anamwambia Felix, naomba utoke tuongee, mimi siwezi kulala bila wewe kunisaidia, hebu toka tuongee unisaidie. Felix anamwambia hebu nenda kapumzike mzee, nenda kalale, tutaongea kesho asubuhi, naona hauko sawa kabisa.
Thomas anamwambia mtoto wake, hivi unafikiri mimi nimelewa? Mimi niko vizuri kabisa. Kwa hiyo Felix, kweli unataka kweli mimi nilale bila kumaliza maongezi na wewe? Anamwambia sijamaliza maongezi na wewe. Anamwambia Felix, huna huruma, hebu toka tuongee. Lakini tunaona Felix anagoma kutoka, anamwambia babake, hebu nenda kapumzike, tutaongea kesho. Tunamwona mke wa profesa anamwambia Frank, uliwezaje? Ana anamwambia mama, sasa ni maswali gani hayo unauliza? Anamwambia Frank, ninaomba uende ukapumzike na usiende kwa Junior, kwa Billy kumwambia chochote wala kuzungumza naye chochote. Mwache alale mpaka kesho asubuhi, hasira yake itakuwa imepungua, tutaongea. Anamwambia nenda kapumzike. Tunaona Frank anatoka anaenda kupumzika. Lakini pia Ana anamwambia mama yake, mama pia na wewe unatakiwa uende ukapumzike. Anamwambia mama, ninakuomba usije ukaongea chochote kwa mtu yoyote. Tunaona mama yake anasema yote yaliyosababisha haya ni Zai. E bwana, usikose kufuatilia mwendelezo tuone yapi yatakayojiri.